Nyinyi hii nyumba mnafikiri kwamba ni mimi nilijenga kwa matope? Nilitumia nguvu na pesa yangu kuweza kujenga hii nyumba. Ninachotaka ni kodi yangu. Imepita siku ngapi wewe? Kama unashindwa kukaa katika nyumba kama hii, inabidi uondoke, niweze kuleta mpangaji mwingine. Naelewa. Tafadhali naomba univumilie niweze kutafuta pesa na kuweza kupata. Nitakulipa pesa yako hata kabla mwezi huu haujapita. Na kuomba. Unajua biashara ya kuuza vile visamaki haijawa nzuri, na ndiyo maana kwa kweli sijapata pesa ya kodi, lakini nakuhakikishia nitalipa hiyo kodi. Nivumilie, hali haijawa nzuri.
Hali haijawa nzuri. Unataka mimi niibebe hiyo hali katika mikono yangu? Sikiliza nikwambie, mimi ninachotaka ni pesa yangu. Hii nyumba ni ya kwangu. Habari ya kwamba nikuvumilie, nimesha kuvumilia sana. Nimesema hivi, kama hamna kodi ya kuweza kulipa hii nyumba, watu wengi sana wanaitaka. Nataka niweze kuleta mpangaji na nyinyi mtafute mahali pengine pa kuweza kwenda. Nimetoa siku 2
Siku mbili nitapata wapi pesa? Siku mbili nitafanya nini? Tafadhali mzee Tobias, naomba unionee huruma, naomba unionee huruma. Mimi sijawahi kukusumbua na kodi yako hata wakati mmoja. Usinifanyie hivi tafadhali, tafadhali mzee Tobias, nakuomba. Mimi na mjukuu wangu tutaweza kupambana na kuweza kupata kodi na kukulipa.
ndani ya siku hizi 2, la sivyo sitaki ujinga hapa.
Nashukuru kwa kuwahi rafiki yangu kipenzi. Nilijua utachelewa, sikudhani kama ungewahi kiasi hiki, lakini nimefurahi.
Tatizo lako Paula, kila wakati uniona mimi kama vile ni mchelewaji, lakini usijue tu nakuwa nimepata dharura za hapa na pale. Niko hapa sasa, graduation haijaanza. Wazazi wako leo ndo ambao wamechelewa, lakini mimi nimekuwa wa kwanza. Nastahili nipate tuzo, nipate tuzo kabisa.
Ni kweli unastahili kupata tuzo, tena tuzo nzuri kabisa. Lakini kwa sasa hebu nipeleke lile eneo la graduation ili niweze kuona ni nini ambacho kinaendelea. Watu wasije wakawa wanatembea, mimi niko huku kuelekea kwenye sehemu ya mahafali. Unajua ni lazima tuweze kuzunguka round, ndipo tuweze tukakae zile sehemu zetu kama watu ambao tumegraduate. Naonekanaje? Nimependeza eh? Naonekana mrembo kila wakati, kwa sababu naona unanitizama na macho yako hayatoki katika uso wangu.
Wewe ni mrembo Paula, sijakataa kwa hilo. Aya, tunaweza kuondoka na kwenda hiyo sehemu ambapo mnapofanyia mahafali. Wasipo kutembeza, mimi nitakutembeza binafsi na nitakufanyia graduation na kukupa cheti chako. Wala usiwe na shaka kwamba utakuta maswala ya graduation yameshamalizika. Hapana, mimi nitakuwa ndio ninayegawa vyeti. Ama umesahau, Arthur, nina kazi ya kugawa vyeti vya watahiniwa na niko hapa nazungumza na wewe.
Arthur bwana, umejaa utani mwingi sana.
Mimi sitanii, nilikuwa nayatoa ya moyoni na ninasema ukweli mtupu kabisa.
Oh, Shakira, karibu. Sogea hapa uje uzungumze na Arthur. Huyu ni rafiki yangu wa karibu sana, rafiki yangu wa utotoni. Tumekuwa pamoja. Njoo umsalimu.
Na umwelezee pia namna ulivyokuwa unanitesa pindi tulipokuwa watoto, ulivyokuwa unahitaji vitu vingi, mara chocolate, mara nini nikaibe.
Oh, Paula, asante nashukuru. Kwa kweli umependeza. Umekuwa ni mrembo. Paula, nilitaka kusema asante kwa ile gauni ambayo umenipatia.
Wala usijali Shakira, hiyo gauni sio kitu. Ni gauni ambayo nilivaa. Najua ni brandi kubwa. Ni gauni nzuri, ilinunuliwa gharama, lakini usijali kwa sababu niliamua kukupa kama shukrani ya wewe kunisaidia mpaka mimi nikaweza kugraduate. Kwa hiyo usijali, ni kitu kidogo tu. Nilitegemea utaivaa, lakini mbona hujavaa? Naona hukuipenda.
Niliipenda. Ni nguo nzuri. Lakini mimi sijazoea kuvaa nguo za brandi. Mimi nimezoea tu nguo za kawaida.
Bibi yangu alinishonea nguo nzuri ya kupendeza. Baada ya graduation utaiona. Yawezekana labda na wewe ukapendezwa kuja kushona kwa bibi yangu. Ni mtu ambaye anashona vizuri na watu wengi huwa wanamsifia. Anatizama umbo lako na kisha kukushonea nguo kulingana na umbo lako.
Hapana Shakira, mimi sitoweza kuja kushona nguo kwa bibi yako. Mimi navaa nguo za gharama, navaa nguo zenye majina makubwa. Bibi yako atengenezi nguo zenye majina makubwa wala nguo za gharama. Kwa hiyo ndo maana sitokuja kushona kwa bibi yako, sio kwa ubaya. We mwenyewe unaniona mimi ni tajiri pamoja na wazazi wangu, kwa hiyo hawataniruhusu niweze kuvaa nguo ambazo zimeshonwa kutoka mikononi mwa watu, ila wewe zinakupendeza. Samahani.
Habari yako Shakira, wewe haujambo?
Mimi si jambo. Nimefurahi kuweza kukuona.
Nikuombe kitu kimoja, usije ukaweka yale ambayo Paula alikuwa anaongea katika moyo wako. Paula ni mtu ambaye anapenda kuongea, yasikuumize akili. Wewe utapendeza kwa vyovyote vile ambavyo utakavyovaa.
Nashukuru sana. Naomba niwaache mimi niweze kusogea kule ambapo wanakaa wahitimu wenzangu.
Mbona unamwangalia sana Shakira? Unamfahamu?
Hapana, si wewe umenitambulisha hapa. Mimi namfahamuje? Nilikuwa tu namwangalia ili niweze kuzungumza na wewe. Sijapenda kitu ambacho Paula umekifanya. Huwezi kumwambia mtu kwamba huwezi kuvaa nguo kana kwamba ni za bei rahisi. Haileti picha nzuri. Anaweza akawa hana uwezo kama wa kwako, lakini bado huwa hatusemi hivyo, kwa sababu kinachohitajika ni kustiri mwili na sio kwamba umevaa nguo za gharama kiasi gani. Paula, hiyo tabia sio nzuri.
Arthur, hakuna kitu cha uongo ambacho nimesema. Ni kweli siwezi kuvaa nguo za kushonwa. Toka lini mimi? Ni lazima nimwambie ukweli, ajue kwamba mimi sio wa bei rahisi, mimi ni wa gharama. Arthur, lakini mimi sijui kwa nini umechukulia hiyo ni big deal. That is not a big deal. Hebu twende, labda kama kuna kitu ambacho mimi sielewi, kwa sababu tokea yule msichana ameondoka ni kama vile umestack. Nimefanya makosa mimi kukukutanisha na Shakira, eh?
Una matatizo gani wewe? Hebu punguza wivu hata kidogo. Huyo Shakira ameshaondoka hapa, sijui ni kwa sababu gani tunamzungumzia. Paula, wewe ni rafiki yangu. Najua kwamba unaogopa kwamba mtu anaweza kuchukua nafasi ya urafiki kati yetu, lakini haimaanishi wewe uanze kumwongelea vibaya rafiki ambaye umekuwa naye kwa muda mrefu. Nyinyi mmesoma chuo miaka 3, unamwongeleaje vibaya rafiki yako? Hebu tufanye twende, usije ukakuta wenzako wametembea ukaanza sasa kunilaumu mimi.
Aya, mbona umerudi kitandani Maria? Unajua kabisa mjukuu wako atakuwa na kusubiri katika mahafali. Unajua leo ni siku yake muhimu sana. Angependa kabisa kuweza kukuona bibi yake, kwa sababu ni mtu pekee ambaye umemlea tena kwa shida. Mbona uko huku? Nilitegemea sasa hivi ungekuwa umeshavaa basi nikupake kale kapoda kadogo ili uweze kuondoka na kwenda kumshangilia huyu binti yako. Sasa mbona tena umerudi na kuketi kitandani? Una shida gani? Angela, hivi tunavyozungumza, kwa kweli amekuja Tobias, anataka kodi yake. Nasikia hata miguu na moyo haviko vizuri, sina chochote cha kuweza kumpatia. Wa unajua kabisa namna ambavyo ugonjwa wangu umenifanya mimi nisiweze kufanya biashara vizuri, na pesa sasa hivi imekuwa ni kidogo. Tobias amesema atatufukuza. Siwezi kwenda, siwezi. Pole sana Maria, lakini sasa yule mtoto jamani, Shakira, ina maana atakuwepo hana mtu wa kumshangilia. Itabidi nimwambie kwamba wewe huendi. Hapana Angela, usimwambie hivyo kwa wakati huu, furaha yake itapotea na haitokuwa kitu kizuri, na wala hata usimwambie kwamba naumwa. Muache kwanza mjukuu wangu aweze kumaliza kile alichokianzisha. Nilitamani sana kuweza kuwa katika mafanikio yake, lakini inaonekana kabisa sitoweza. Nitakuja kumpongeza pindi atakaporejea hapa nyumbani. Sina chochote cha kufanya kwa sasa. Pole sana Maria, Natamani ningeweza kukusaidia, lakini na mimi mwenyewe ya kwangu yananishinda. Naona kabisa namna ambavyo nimelemewa mzigo. Maria, usikate tamaa. Mungu yuko pamoja na sisi ambao tusiokuwa na kitu, na ataweza kutusaidia. Lakini pia Shakira ataelewa kwamba umepata changamoto ndo maana ukuhudhuria. Ni mtoto ambaye ana akili na anajua kusoma mazingira, kwa hiyo ataelewa tu. Hebu mtizame binti yangu kwa jinsi alivyopendeza. Binti yangu wa pekee. Kiukweli umependeza. You look amazing honey. Najivunia. Mimi yani najivunia kuwa na mtoto kama wewe kwa jinsi ambavyo ulivyopendeza. Nikwambie tu Paula mwanangu, mimi nakutakia kila laheri. Na uzuri ni kwamba tayari katika kampuni tumesha kuandalia mambo mazuri. Sio unatoka hapa na kwenda kuhangaika kama hao wengine. Wewe tayari kila kitu tayari kiko katika mipango. Hutopata shida.
Mama, nataka nipate mafanikio kama ya kwako. Kwa kweli umepata mafanikio mazuri na kila mtu anatamani kuwa kama wewe. Mama, kama sio wewe leo nisingekuwa hapa. Nimefanya haya kwa juhudi kwa sababu ya wewe na baba na babu yangu na bibi yangu pia. Kwa hiyo mama, inabidi ujivunie kweli kweli. Leo mwanao nimefikia kilele cha mahafali yangu. Mama, tunachelewa, hebu twende tuwai. Shakira, tafadhali njoo zungumza na mama yangu. Huyu ndo mama yangu. Shikamoo Mama Paula. Nimefurahi kukufahamu.
Marahaba. Na nikushukuru kwa kuweza kumsaidia mtoto wangu huko chuoni. Nikushukuru sana. Jina lako limekuwa likauki nyumbani kwangu. Nilikuwa najiuliza huyu Shakira ni nani? Leo nimekutana naye. Hongera sana binti. Najua umepambana vya kutosha. Na kiukweli utapata kazi nzuri. Usikate tamaa. Nimesikia kuhusiana na umaskini wako. Kwa hiyo utapata watu ambao watakuajiri na umaskini utaondoka.
Asante mama. Japo ajira sio rahisi kwetu sisi, na natumai nitapata ajira huko ninapokwenda. Naomba nikuache niweze kuelekea kule nikawafuate wenzangu.
Usijali, najua uoga wako mahali ambapo ulipo. Ni kweli, maskini wana nafasi chache sana za kuweza kufanikiwa. Lakini ipo 1% ambayo unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo usikate tamaa. Unaweza ukawa miongoni mwa ile 1%. Nadhani umenielewa binti. Kikubwa ni kuto kukata tamaa na kupambana. Hivyo utaweza kusonga mbele. Lakini ukionyesha haka kasura kako ka upole na kaunyonge, kwa kweli sijui kama utaweza mchezo wa kazi.
Nashukuru kwa ushauri mama. Asante. Naomba niondoke. Ama bibi hajaja. Sijui amepata changamoto gani. Alikuwa na furaha sana hii siku na alitamani kuweza kuja katika mahafali yangu. Ni nini kimemkuta bibi? Umempigia mama yako? Manake nikipiga simu ya bibi haiiti, napata wasiwasi na muda wa mahafali umekaribia. Ama nilitamani niweze kupiga picha na bibi yangu. Hii ni siku muhimu ambayo tumekuwa tukiisubiria. Ni kama vile tumefika katika sehemu ambayo ni nzuri. Hilo lisikuumize kichwa dada yangu. Bibi yawezekana yupo njiani ama amepata changamoto kidogo. We unamjua bibi ni mzee, kwa hiyo usiliweke maanani sana. Mimi nitapiga vigelegele, wala usijali. Siku ya leo ni siku muhimu, ni siku ya furaha. Upaswi kuwa na uchungu. Niamini mimi, utafurahia. Sisi sote tunakutakia mafanikio mema, na wala watu wasikutishe kwa kuja na familia zao. Mimi ni familia yako. Nashukuru mdogo wangu. Nashukuru kwa kuja na mimi. Nashukuru kwa kukatisha masomo yako leo na kukubali kunisindikiza katika siku hii muhimu. Najua kabisa sitokusahau katika akili yangu. Nitakumbuka ulikuwa ni mmoja kati ya watu waliosapoti mafanikio yangu. Ama nakuahidi sitokuacha popote pale utakapopita. Nitakuwa dada bora, japo hatukuzaliwa pamoja. Nitakuwa dada mwema kwako.
na nitakuongoza njia. Usitake kunifanya sasa nitake kulia Shakira. Mimi najua wewe ni dada bora kila wakati. Umekuwa ukiniongoza na kunifundisha pia. Twende sasa. Mimi nataka nikapige vigelegele kwa sababu kifua changu na pumzi niliyokuwa nayo leo ni kwa ajili ya kukushangilia. Ni wewe tu dada yangu, dada bora, dada ambaye amehitimu masomo yake, dada ambaye ametutoa kimasomaso. Mimi nafurahi. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa chuo pamoja na wageni waalikwa, niseme nawashukuru sana kwa nafasi niliyopatiwa. Mimi kama msichana ambaye nimepambana vikali ili kuweza kutimiza ndoto zangu, nataka kuambia watu ambao walioko hapa ambao bado hawaja graduate wasikate tamaa. Sina baba, sina mama. Nina bibi ambaye amezeeka, ambaye ningetamani aweze kuwepo siku hii ya leo hapa, lakini kwa bahati mbaya sijui ni nini kilichompata, hayupo hapa. Lakini hiyo haijanikatisha tamaa mimi kuweza kumalizia safari yangu. Nilikuwa nikitamani kuweza kuona ndoto zangu zikitimia, na leo nimeona ndoto zangu zikitimia. Ninamshukuru mkuu wa chuo kwa sapoti yake na kunivumilia. Sina ada, lakini aliweza kunipatia mitihani niweze kufanya na kisha nilipe pale ambapo wafadhili watakapokuwa wamenipatia pesa. Mimi niseme ni asante na niwashauri wengine wote ambao wamepitia changamoto kama za kwangu wasikate tamaa. Kila kitu kinawezekana.
Oh, wewe si Shakira? Tulikuacha kule chuoni. Hapo unafanya nini?
Nimekuwa nikifanya kazi katika hii hoteli kwa muda mrefu. Nikimaliza masomo yangu huwa nakuja hapa na kufanya kazi. Niko hapa leo kwa ajili ya kuwahudumia.
Ha, ongera. Nimeona umekuwa mwanafunzi wa kwanza kabisa na umeongoza kwa GPA kubwa. Hongera sana. Ah, sasa nimeelewa. Unafanya kazi kwa bidii. Naweza nikakuajiri katika kampuni yetu.
Kweli mama, nitashukuru jamani. Sikujua kama naweza kupata kazi kwa urahisi kiasi hicho.
Lakini usifikiri kwamba utafanya kazi tu kirahisi. Ni lazima katika kila ofisi kuna taratibu zake. Na wewe kama the best student, ni kwamba naamini nitakapokupatia kazi utaifanya kwa weledi wa hali ya juu. Okay? Utafanya kazi kwa juhudi kubwa na uweze kunionyesha kwamba wewe kweli ni the best student na hukupewa degree kama wengine wanavyopatiwa.
Na kuhakikishia madam, hutojutia kunipatia nafasi.
Hongera sana Paula, lakini pia mwambie rafiki yako hongera sana kwa sababu amefanya vizuri. Rafiki yako ameweza kufanya mambo makubwa kwa kweli. Kuongoza wanafunzi wote wale sio kitu kidogo. Amejitahidi, nimefurahi kwa ajili yake. Kumbe ametoka maisha magumu vile na ameweza kufanikiwa. Oh, nimempenda zaidi.
Arthur, mbona sikuelewi? Yaani tokea nimekukutanisha na Shakira, wewe ni kumsifia kila kitu Shakira. Aliyoko mbele yako ni rafiki yako Paula na sio Shakira. Hebu mambo ya Shakira tuyaache. Eh? Ina maana nimefanya makosa mimi kukutambulisha? Shakira, mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yako. Ana kazi gani hapa? Ana umuhimu gani? Sioni umuhimu wowote wa Shakira hapa katika mazungumzo yetu. Tuongee yanayotuhusu sisi. Yeye ameshaongoza, imetosha.
Sijui unakasirika kwa sababu gani, lakini mimi nilikuwa tu nawasifia na kumsifia rafiki yako kwa sababu ni kweli yeye amekuwa ni top student na ameongoza chuo. Kwa nini nisimsifie? Nimependa pia namna alivyojieleza. Nimesema tu, ina maana wewe ufurahii mafanikio ya rafiki yako? Ama wewe na rafiki yako sasa mna ugomvi baada ya mimi kumtambua rafiki yako eh?
Mimi sina ugomvi na Shakira, lakini kinachonisikitisha ni wewe kumwongelea kila wakati. Huwezi kuacha hata apumzike. Arthur, nimeshakwambia mimi ni rafiki yako, sio Shakira. Shakira nimekukutanisha naye tu kukuonyesha kwamba mtu aliyenisaidia Katika masomo yangu ni yule basi na sio vinginevyo. Hebu tuifanye siku yangu iendelee kuwa nzuri. Nimekuja hotelini ili niweze kuenjoy, sio kukaa hapa na kumzungumzia Shakira.
Kazi, umemwonaje yule binti aliyekuwa anajielezea pale? Amefanya vizuri katika masomo yake licha ya changamoto ambazo amepitia. Haimaanishi tu watu ambao wenye kitu ndio wanaweza kufanikiwa katika malengo yao, lakini hata wasiokuwa na kitu wanaweza kufika mbali zaidi. Ninadhani yule binti ana kitu, tunaweza tukamwajiri katika kampuni. Nataka ukae na mke wako muweze kufanya decision katika hili. Lakini baba, huyu msichana tumemwona kwa dakika chache sana. Sasa sijui ni kipi ambacho kinakuaminisha kwamba anaweza kufanya kazi vizuri. Baba, tusije tukaja kufanya makosa na kuja kuyajutia makosa yetu. Unajua tumewaajiri watu wakatuangusha. Huyu msichana tumjui vizuri, tunawezaje kumpatia nafasi kubwa katika kampuni yetu? Anakuja kufanya nini katika kampuni yetu? Inabidi aanze kujifunza kwanza. Kampuni yetu inahitaji watu wenye experience. Kampuni inahitaji watu pia wenye juhudi, kwa sababu kwa juhudi alizozionyesha yule binti anaweza kufanya kampuni pia ikaweza kupata maendeleo. Anaweza kuleta changamoto tofauti tofauti ambazo zikatusaidia kampuni yetu kukua.
Sawa baba, ngoja tutaona namna ambavyo tutakavyofanya mimi na Lisa. Oh, kumbe unafanya kazi huku?
Ndiyo bibi, na leo hii niko hapa kwa ajili ya kuwahudumia.
Mimi nitahitaji juisi nzuri na tamu, lakini pia nikutie moyo, wote unaoona matajiri walianza nafasi za chini. Mjukuu wangu, utapata kazi nzuri. Nimesikiliza historia yako na kwa kweli imeniumiza sana. Usijali, kila kitu kitakuwa kizuri. Lakini pia nitajaribu kuzungumza na mume wangu niweze kuona namna gani ambavyo tunaweza kukusaidia katika kampuni yetu.
Nafurahi kusikia hivyo bibi. Nimefarijika sana kukutana na familia ya Paula. Inaonekana watu ni wakarimu na siku yangu imekuwa nzuri. Sio tu nimekutana na wateja, lakini wateja ambao wameweza kunifikiria hata katika akili zao. Nashukuru sana bibi. Ngoja nikuletee juisi uweze kupooza koo.
Shakira, unafanya nini hapa?
Mimi ni mhudumu katika hoteli hii na ndiye ambaye nawahudumia leo.
Nilijua utakuwepo na familia yako ukiwa unafurahia mafanikio yako. Uko hapa unatoa huduma.
Tayari nilishafurahia chuoni. Kilichobaki ni kutafuta pesa. Basi.
Naomba nipatie namba yako ya simu na mazungumzo na wewe.
Hakuna shida, nitakupatia. Lakini pia naomba nikachukue juisi nimpelekee bibi. Anahitaji juisi, alafu nitakuja kukupatia namba ya simu.
Sawa, nitashukuru.
Yaani kila mtu anaonekana kumwongelea huyu Shakira. Ina maana mimi nimefanya makosa kumtambulisha Shakira katika familia yangu. Alafu sikujua kwamba ananifuata. Hata katika sherehe yangu leo yupo. Hebu mwangalie namna ambavyo anavyozungumza na Arthur. Huyu msichana sitaki kumwona karibu na familia yangu. Tumeshamaliza naye chuo. Hakuna umuhimu wa yeye kunifuata kila mahali.